Brother Skywalker, simu inapigwa kutoka ST Bongo.
Yeah.
Actually nimekupigia simu kwa sababu ya taarifa ya Rosa Ree kuwa moja kati ya rappers wa kike ambao wametajwa kwenye list ambayo Grammy waliitoa kama msanii ambaye wa kutazamwa na wameweka wasanii wengine wa kike pale. Huyu ni msanii wa rap wa kike kutoka Tanzania na ni bendera ya Tanzania inawakilishwa pale na Rosa Ree. Inatupa picha gani kwenye mziki wetu wa rap hasa kwa upande wa wanawake, na nini kifanyike hasa tusiishie kwenye kutajwa tu, lakini pia tuzo iweze kurudi nyumbani?
Yeah. Well, so hii ni recognition muhimu sana kwa Rosa Ree mwenyewe binafsi, lakini pia kwa hip hop ya Tanzania, kwa sababu Afrika ni bara kubwa, kuna wasanii wengi wana talent, na kuona kwamba yeye ameweza kuingia humu kwenye list ambayo kuna kina Sho Madjozi, kina Nadia Nakai, Femi na wengine, ni jambo kubwa sana kwake.
Femi One, ndio.
Na unajua Recording Academy ya Grammy ni taasisi ambayo inaheshimika sana kwenye muziki duniani. Tuzo zake ni tuzo ambazo zimekuwa zikiheshimika sana, lakini pia hapa katikati wamekuwa wakitambua vipaji vingine kama hivi.
Ndio.
Unaona, hii wametoa, hii ni orodha kwa ajili ya kuwa boost wanawake wanaofanya hip hop Afrika. Unaona, japokuwa sio lazima waje kutajwa kwenye tuzo, lakini tu ile recognition ina maana kubwa sana kwa waliotajwa hapa. Kwa upande wa Rosa, si tu amekuwa mwanamke wa kwanza kutoka Tanzania kutajwa kwenye platform kubwa kama hizi, lakini amekuwa ni msanii wa hip hop in general kuwahi kutajwa kwenye page au tuseme kwenye platform ya Grammy.
Yeah, sure.
Tumewahi kuona mtu kama Diamond pia amewahi kuwekwa kwenye makala.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu wachache sana hapa Tanzania ambao wamewahi kuwa na makala kama hivi kuwekwa kwenye Grammy. Kwa hiyo amewakilisha hip hop ya Tanzania kwamba at least kwamba kuna mtu ambaye uwezo wake umeonekana nje na mataifa makubwa kama Marekani ameweza kumuona. Ina represent kitu kikubwa sana kwenye hip hop ya Tanzania, na iwe ni inspiration pia kwa hip hop kwa ujumla hapa Tanzania kwamba okay, kumbe tusifikirie kwamba tunafanya sisi wenyewe tu hapa, kumbe hata hip hop ya Tanzania inaangaliwa pia, na mwakilishi wetu amekuwa ni Rosa Ree.
Rosa Ree.
Kwa hiyo kwake yeye huu ni mwanzo mzuri, kwa sababu hii ni platform kubwa. Kuna watu wengi tunaamini walikuwa labda hawamfahamu Rosa Ree, lakini kupitia hii platform na alivyoandikwa, na ukiangalia walivyomuelezea hapa, unaona wametaja baadhi ya nyimbo zake zilizofanya vizuri kama I'm Not Sorry, kuna Mama Omolo, In Too Deep.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wengine watazi tafuta hizo ngoma na kupata mashabiki wapya. Kwa hiyo huo ni mwanzo kwake nzuri wa kupata spotlight kwa ukubwa zaidi duniani. Kazi kwake sasa, kwa sababu hapa kilichobaki ni kwamba watu wataanza kumfuatilia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo consistency yake inatakiwa iwe makini sana.
Yeah, sure.
Sina shaka na Rosa, kwa sababu Rosa amejitengeneza kimataifa muda mrefu sana, yaani kazi zake unaona lugha yuko vizuri, na hata anavyo jipresent iko international sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba hii itakuwa ni chachu kwake kuweza kuongeza jitihada zaidi.
Sawa, na hii pia ni wake up call kwa rappers wa kiume.
Yeah, kabisa, kwa sababu rappers wa kiume kiukweli, hata ukiangalia kwenye tuzo za kawaida, sijui Afrima, sijui American nini ile
Emma.
ya Marekani, unaona kwamba wasanii wa hip hop kwenye kipengele kile cha Afrika, Tanzania huwa haipo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini Rosa tumeona ameshawahi kutajwa kwenye Afrima karibu mara mbili, na ni msanii wa hip hop pekee ambaye amekuwa akionekana kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo ni wake up call kwa wasanii wa kiume Tanzania, waangalie wanakosea wapi. It seems like wanafanya vitu ambavyo vimekuwa local sana, vimekuwa vinaangaliwa zaidi hapa, vivuki boda. Kwa hiyo ni muhimu pia wao waangalie njia gani zitakazowasaidia kuweza kupata recognition pia nje ya Tanzania.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako kaka mkubwa.
Okay, pamoja.
ST Bongo, nyumbani kwanza.